Coach, hapa tunamzungumza mchezaji ambaye umemfundisha hapo kwenye kikosi cha Flambeau du Centre, na msimu uliopita mlikuwepo kwenye michuano ya shirikisho Afrika mkiondoshwa na kikosi cha Singida Black Stars, na bila shaka Singida ndio walimuona hapo, na huyu ni nyota ambaye amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye michuano ya ligi kuu soka nchini Tanzania. Tangu ambapo ametua Tanzania kwenye kikosi cha Singida amekuwa na performance nzuri sana. Sasa tumekutafuta moja kwa moja utueleze kuhusiana na uwezo wa huyu mchezaji Mosi Nduwumwe ambaye anakipiga na Singida Black Stars.
Cha kwanza Mosi ni mchezaji mwenye iko na discipline. Hautamuona mambo yenye anaweza muonyesha vibaya. Kingine wa Mosi naweza nikawasema kwamba ni joueur mwenye iko na uwezo wa hali ya juu, ni winga wa kisasa kutokana na gisi iko technically, tactically ni mwenyewe na kumweza kumwambia vitu anavielewa vizuri na atajaribu kuifanya vile vile. Chenye tu hivi naona ameongezea ni finishing. Finishing mbele hakuwaga vizuri, lakini hivi naona kwamba alisha improve sana.
Okay, so ni namna ambavyo Mosi mwenyewe amejiongeza, lakini unajua Mosi tuseme ni mchezaji ambaye hakuwa anaimbwa sana kwenye kikosi cha Flambeau na Singida wamekuja kumsajili, ilishtusha kidogo. Pengine kwako ni mchezaji muhimu kiasi gani wakati ule unamtumia kwenye kikosi cha Flambeau du Centre?
Chenye kinatuma hivyo anamsifia sana huko ni hicho namaliza sema chenye kisi ali improve kuhusu finishing. Si ni kweli hapa kwetu alikuwaga joueur tegemeo, hata kwa hafungi goli nyingi, lakini hizo goli 12 aliwahi zifunga goli 10 10. Mara mingi season ya ilishaga mbele alikuwaga na goli 12, alikuwaga mfungaji wa pili kwa timu yetu. Ya pili ndo alikuwaga best scorer, alikuwaga na goli 9 kama nakumbuka vizuri. Chenye sasa kinatuma wanamwimba huko ni gisi alipandisha kiwango chake mu finishing. Mbele alikuwaga na assist mingi, lakini kufunga ilikuwaga sio sana. Kwa sasa naona kwamba alishakuwa vizuri ku finishing, na hiyo inaweza tuma anapashwa imba kutokana na kisi anafunga goli nyingi huko.
Unadhani coach, ni kwa nini hasa Mosi amepandisha kiwango chake namna hiyo tofauti na namna ambavyo alivyokuwa huko? Unadhani yani kitu gani hapa hasa kimekuwa impressive kwake kuboresha zaidi kiwango chake kwa hivi sasa?
Unajua, player akitoka nje naye anakuwaga na confiance, naye anasema hapa anapashwa fanya vizuri kuliko venye nilikuwa nafanyaga mbele. Wakati alikuwaga kwa nchi yake Burundi, ni penye alikomalia, ni penye alikuwaga alichezeaga miaka mingi, lakini kuja huko alikuwa anajua kama anakuja kukazi, anaanza ona matunda gisa anaanza ongezeka mkaria yake. Kingine naweza nikawasema kwamba anajua kwamba hapo iko na visibility, sijui nitasema nini, nitasema visibility imeongezeka hapo Tanzania, mko na Azam TV, ataonekana nafasi nyingi. Kwa naweza nikasema kwamba kiwanga nakuja chezea eko na gisa likujaga iko na mpango wa kufanya zaidi, na anacheza na wachezaji wa kiwango cha hali ya juu kuliko cha wenyewe alikuwa anacheza nao hapa kwetu. Hiyo.